Kenya inashuhudia mabadiliko muhimu kuafikia uchukuzi endelevu katika sekta ya usafiri, na huku sekta ya magari ikikumbatia utumizi wa umeme. Kenya inajitahidi si tu kwa kutumia stima kuendesha magari, bali pia kuwa kitovu cha ujenzi na uunganishaji wa vipuri vya magari haya. Mwanahabari wetu Laban Shaban anahudhuria kongamano la tatu la kila mwaka la kuimarisha ukuaji wa nguvu za umeme kuendesha magari. Laban, hebu tujuze mengi tu kuhusiana na maonyesho hayo ambayo yanaendelea katika jumba hilo la mikutano ya kimataifa KICC hapa jijini Nairobi. Tungamue yepi, Laban?
Asante sana. Kweli tuko hapa KICC kuangalia jinsi teknolojia ya utumiaji wa umeme kwenye magari inavyoendelea humu nchini katika kongamano la tatu ambalo linaangazia. Ukiangalia hapa nyuma yangu, hili gari ni kweli ni la kitambo, aina ya Kobi, lakini sasa hivi gari hili lilikuwa limesahaulika, limekaa juu ya mawe. Ukiangalia sasa hivi ni gari ambalo limekwisha enda zaidi ya kilomita 33. Mwenyewe anasema siku hizi ndo inamfanyia shughuli zake. Yapo mambo muhimu katika utengenezaji wa magari haya ili kutumia umeme. Moja, kuangalia miundo mbinu, wapi panachajiwa magari haya. Mbili, je, batri hizo ni nzuri, zinaweza kukaa na gari muda mrefu? Ya tatu pia mambo ya mazingira, na ya nne, je, serikali itawezesha wananchi? Gari ya aina ya Mercedes Benz hapa. Hili gari pia lilikuwa limesahaulika, limekaa juu ya mawe, lakini sasa gari hili liko kazini, wamefanyia kazi. Sasa hivi gari hili linatumia umeme. Si hapa tu. Je, ukitaka kuendesha gari hili kuna kwendaje? Si mafuta tena, uweki mafuta, manake hapa kuna sehemu ya kuchaji. Hapa ndo panachajiwa, ikisha jaa inaweza kwenda urefu mkubwa ama umbali sana. Hiyo mimi siwezi kueleza kwa sababu nitakuwa na wale ambao wanaielewa zaidi waweze kutuambia wamefaulu vipi kuhakikisha wanageuza magari haya yaweze kuenda kutumia umeme. Mimi mwenyewe siwezi, ndo maana ninaye mtaalamu hapa Joe Gakuru. Habari gani? Umeshinda hapa tangu jana na watu wamekuja kutembelea. Je, umefanyaje kazi hii? Umeweza kufaulu na unatengenezea wapi?
Mimi ni Joseph Akuru. Kampuni yangu inaitwa Qtron. Hii kazi naifanyia pale Ruiru. Na nimekuwa nikifanya mambo ya conversions sababu I started off with a first bike, electric bike, na nilikuwa na commute every day to Nairobi, so I saved a lot of money because I was using before 1,000, 1,500 per day, but when I did an electric bike I was only doing consuming 200 shillings to 300 shillings.
Wow, beautiful. Na sasa hivi ulikuwa unajitengenezea wewe, lakini sasa hivi jumuiya inakutegemea. Hebu tuambie kazi ambayo ilihusika katika kugeuza Mercedes hii kuweza kuwa ilivyo sasa hivi, na tuambie tofauti yake na umuhimu wa kugeuza gari hili.
So hili gari hapa lilikuwa limewekelewa gari juu ya mawe sababu ya engine ilikuwa na usumbufu mwingi, so nikachukua hii gari nika strip apart, nikatoa hizo the engine and I put in the electric. It was a journey. I started off with a very small battery doing 50 kilometers. And then it was so efficient in the point that I saw that it's a viable project to do. So I did the upgrade and I've upgraded the car two times, and right now the cars are 500 kilometer range, and we only use 2,000 shillings to cover. Last week I was in Mombasa, I went to Nyali with only 2,000 shillings of electricity. Yeah.
Wow, kwa hivyo ina maana pia wengine wanaweza. Je, ni magari makuukuu, niseme yale magari mazee ambayo yamesahaulika pekee ambayo yanatumika kwa sababu, lakini naona pia nyuma kuna gari jipya.
Si magari mzee, kuna gari mpya tunawatengeneza, hata kuna Range Rover ya the year 2018 wenyewe mwenyewe imemsumbua sana na amesema abadilishe hiyo gari ikuwe mpya na ikuwe very efficient, hatumii pesa na ni very reliable in terms of efficiency.
Asante sana Joe, nimeshukuru sana. Asante sana kwa kusema nasi. Tukipata muda zaidi tutazungumza naye Joe na wengine ambao wanakumbatia umeme katika uendeshaji wa magari. Kwa sasa hivi narudisha hadi studio, tutaendelea kutazama NTV.
Na asante sana Laban Shaban, huyo mwanahabari wetu akitujuza mengi tu kutoka katika jumba hilo la mikutano la KICC.